Umeumia? Mungu wangu. Yaani mimi nakwambia tangu huko una mwendo mkali, unawahi wapi ndugu yangu? Mungu wangu. Sasa pata sijui tunafanyaje. Okay. Basi kama vipi naomba tumpakize huyu tumwaishe dispensary.
Hizi pilipili zinatoka mbali, alafu zinatoka Mtwara vijijini. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Kilomba Chini ndani huko.
Kilomba Chini.
Haya. Unajua bosi, hivi vitu vinatoka mbali.
Hivyo vijiji vyenu muda mwingine unaweza kuona naenda upande wa kushoto.
Sasa afu muda mwingine huwa siendi mimi mwenyewe kule.
Okay.
Natumia kuagiza huo mzigo.
Okay.
Sasa inawezekana wale nilioagiza hizi pilipili wamechukua wakati zipo mbichi, yani hazijakomaa.
Ya, kweli. Point. Kwa sababu hata wife alisema hivyo. Alisema inawezekana ni mbichi kwa sababu harufu ziko vizuri sana, zina harufu sana, zinavutia kiukweli. Lakini kwa upande wa ukali ziko chini, na unajua sisi tunachanganya na embe muda mwingine, tunachanganya na matunda mbalimbali ili kuleta flavor taste ambayo itakuwa iko very unique, you know? Kwa sasa tunapotaka kuchanganya hivyo vitu, tukichanganya tunakuta kwamba tunakosa ule ukali unaotakiwa. Umeelewa sijui?
Basi haina shida bosi wangu.
Au sio?
Nitajitahidi.
Na kutegemea sana.
Usiwe shaka na sitakuangusha. Nakuelewa hapo bosi wangu.
Jitahidi jamani, jitahidi sana. Jitahidi, najua una majukumu mengi ila jitahidi kwa sababu tunakutegemea.
Sawa sawa.
Umeelewa eh?
Yeah.
Basi sawa, cha kufanya sasa. Hii tutakutumia nyumbani, sawa?
Basi haina shida basi.
Au sio?
Haina tabu.
Bana, karibu sana bana.
Haya, asante bana.
Okay, asante sana.
Nisamee bana, maana sija sana ikawa nyingi bana.
Ah, usijali. Usijali, tumetoka mbali.
Haya haya.
Sawa, asante. Haya.
Je.
Dada, habari gani?
Safi vipi? Karibu. Karibu sana.
Dada.
Karibu.
Doro umeletea mtu dada leo. Shushia malaika. Akubwa. Aba.
Yaani wewe hata sijui utakuwa lini. Okay, tuachane nayo. Hapo nje kuna pikipiki, naomba uchukue begi lake ulete ndani.
Begi lake? Kwenye bodaboda ile begi lake huyu.
Bwana.
Yuko. Haki ya Mungu, watu.
Mimi nimetokea kusini na huko nilikuwa na familia yangu, baba, mama na bibi pia. Lakini wazazi wangu walifariki, baba yangu na mama yangu.
Ah, kwa kweli pole sana.
Nilibaki na bibi. Lakini pia hata bibi mwezi mmoja nyuma akafariki.
Pole. Pole sana mdogo wangu. Usilie basi. Sawa.
Maisha ya nyumbani yalizidi kuwa magumu. Sikuweza kuishi mwenyewe. Nikaamua kuja mjini kutafuta maisha, kwa sababu niliambiwa mjini maisha kidogo na wafadhali. Sijapata chakula, sina sehemu ya kulala, wala sina makazi maalum dada.
Naomba usilie.
Mimi ni mtoto pekee pia kama wewe, ila nashukuru kwamba mimi nina mama na ni mkazi wa hapa hapa. Kuanzia muda huu ninaoongea, mimi unayeniona mbele yako, naomba unione kama dada yako tuliozaliwa tumbo moja, sawa?
Kweli dada?
Kweli, na utaishi hapa nyumbani kwangu.
Asante.
Basi usilie sasa.
Sijui nikushukuru vipi.
Hapana, anayepaswa kushukuriwa ni Mungu.
Asante.
Okay, basi karibu sana, nyumba ndo hii. Kama vipi unaweza ukaenda kukaa hata hapo sebuleni? Maana mimi yani nimechoka, nimedamka sana leo. Kwa hiyo nahitaji kupumzika kidogo. Sawa, ila usijisikie mpweke.
Aya dada. Shikamoo.